Supu ya ngamia imechinjwa hapa Jangwani. Tumekutana na shabiki wa Simba, lakini yeye amekuja kula supu, lakini licha tu ya kunywa supu amebeba pia. Blaza, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah, jazakum khaira. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Mimi ni Muislamu safi na ngamia ni usafiri aloutumia Mtume. Kwa hiyo ina maana ukila ngamia umekula usafiri wa Mtume. Tafsiri yake ni nini? Moja kwa moja peponi
Unaenda peponi.
Kabisa.
Sasa mimi nikatae pepo kisa maneno ya watu?
Lakini supu leo unaona licha tu ya kunywa umeamua kuibeba kabisa.
Nimepewa nipelekee na familia na nimeambiwa kama kuna mashabiki wa Simba wengine ambao hakupata supu mtaani kwako, mpe hata kijiko kimoja.
Ukikutana naye njiani unampa
Watu wengi wanashangaa na kwamba umepata wapi confidence ya kuja Jangwani kuja kunywa supu leo.
Unajua watu washindwa kuelewa. Hii supu inatuhusu wana Simba. Waache tu ujinga ujinga. Hii supu inatuhusu. Bila sisi kufungwa Yanga wasingepika supu.
supu.
Kwa hiyo hii supu inatuhusu.
Kwa hiyo supu ni ya kwao.
Supu hii ilianza tangu kipindi kile imefungwa tano.
Tumefungwa anapika supu, tukifungwa anapika supu, anatunyanyasa.
Vipi sasa kwa unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga na kutokana na ushindi ambao wameupata?
Kwa kweli waendelee kumwombea dua ndefu sana GSM, waendelee kumwombea uhai mrefu Engineer Hersi na Arafat Haji. Wale jamaa wamekuja kufanya mabadiliko kwenye Yanga. Sasa hivi usikie wachezaji wamegoma, usikie wachezaji wanadai posho, sio unanielewa? Wachezaji wanaosajiliwa na wachezaji wenye quality kubwa kwa sababu ya huu uongozi. Brother, team ni kuanzia juu. Kwa sasa hivi wana Simba tunalia na Mangungu. Mangungu, Mangungu. Kwa unakuja kuelewa. Ila Mangungu.
Lakini inaonyesha kwamba Simba mmefeli wapi msimu huu?
Simba haijafeli. Unajua kufeli kulinganisha na nani? Inabidi kwanza uelewe. Ukilinganisha na Yanga, Yanga ashatushinda. Sio kufeli, kushindwa na Yanga sio kufeli. Ina maana bado tunapambana. Simba ile timu ile. Ile timu ile ili tuiokoe, inabidi tubadili kwanza uongozi. Ujenzi wa timu unaanzia juu sio chini. Huwezi kuhangaika na wachezaji wakati uongozi unalegalega. Si unanielewa? Mwenyekiti wa timu hakai Tanzania, Mo Dewji yuko zake Dubai, yuko busy na biashara. Wachezaji hawajalipwa mishahara utajua. Wachezaji hawajala utajua. Kambini wachezaji wameondoka utajua. Kwa sababu gani haukai nao? Kwa hiyo utakao unalalamika ubingwa hakuna, ubingwa hakuna, Yanga sijui. Tumefungwa goli 5, tukafukuza wachezaji wameuza. Tukafungwa goli 1, tukamsema sijui Kayoko akafungiwa. Tumefungwa tena, Herisasi katunyima penalti. Haya, bodi ya ligi wakaona si shida. Tunaleta marefa wa Misri. Wamekuja marefa wa Misri pale, watu wanakula nyasi. Haya, kisingizio nini tena? Ina maana Yanga anatuzidi. Na Yanga toka alivyoamini mpira unachezwa uwanjani, sio waganga, sio ushirikina. I swear to God, anatubabua mara 5. Tubadilishe hii imani kwamba si mvua ikinyesha Simba inashinda, sio kuna wazee, sio akina dalali wale wanawajua waganga, sio wanaleta mbuzi. Vinatupotezea muda. Tusajili wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kupambana. Wewe niambie, tungekuwa tuna mpanzu kama 7, tungeteseka.
Lakini wanasema maumivu haya huenda leo yangepona endapo tarehe 8 ungeleta timu uwanjani. Wewe unazungumza.
Tarehe 8, mimi nadhani maandalizi waliyofanya Yanga tarehe 8 ni tofauti na haya tarehe 25. Mimi nadhani tungedhalilika zaidi.
Bora hata walichelewesha muda.
Bora hata walivyochelewa kwa sababu goli zimepungua. Yaani Pacome yule hasira zimeshuka.
Wanasema pia kuna namna kama kocha wa Simba hafanyi sawa. Shida ni nini? Ni shida uongozi ama shida kocha ama wachezaji wenyewe?
Kocha ni msaidizi. Inabidi muangalie na rekodi yake. Fadlu hajawahi kuwa kocha mkuu. Alikuwa msaidizi, anapanga koni, anaambiwa kimbia kwenda huko, kimbia kwenda kule, unanielewa? Katoka huko kuwa msaidizi, kaja Simba kawa kocha mkuu. Ndio ule ujanja ujanja anaosema, huwezi kwenda kumchukua kocha msaidizi eti aje achukue awe kocha mkuu achukue kombe mbele ya Yanga.
Haja kuwa kocha mkuu.
Yanga amebadili kocha mara 3 na bado ameenda kuwa bingwa. Tafsiri yake ni nini? Shida sio kocha Yanga, shida ni wachezaji wako vizuri. Wachezaji wa Yanga wako vizuri.
Kila unayemgusa.
Kwa hiyo ina maana hata mimi hapa Mchome, msimu ujao wakaniambia Mchome kuwa kocha, naleta ubingwa wa Afrika.
Wewe
Sisi wachezaji nao.
kocha wa timu gani? Kocha wa timu gani?
Wachezaji wa Yanga wale nikiambiwa Mchome timu ya Yanga hii hapo, tuletee ubingwa wa Afrika. Na ulete wachezaji, humfundishi Pacome kucheza, humfundishi Max, humfundishi Chama, Mzize ndo anakugaragaza. Oya, kwa nini usiwe bingwa?
Bana, nashukuru sana.
Pamoja sana familia.